Ya bwana mdau, mambo vipi? Kutana na Mr. Single Boy nyuma kamera akiwa ni Vando mtafutaji, ukipenda mwite malaya msumbufu. Ya kama kawaida yetu tuko kwenye mitaa ya dada hapa, sister ambaye ni Joyless TZ, ni msanii mkubwa sana, msanii wa Dick Really ya kama tunavyo mgundua. Lakini kabla tujaendelea, kabla tujaenda mbali, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare channel yetu, ili mradi uweze kuwa moja kati ya familia hii kubwa, ili mradi uweze kupata update zetu za kila siku na kila wiki na kila wakati. Ya sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona kinyonge sister?
Fresh tu.
Waumwa?
Hapana.
Uko sawa tu?
Mm.
Naona mpole sana nini?
Ya, mimi ni mpole.
Ah, lakini mimi sijakuzoea, mimi najua mcheshi mcheshi sana, watu wa vurugu vurugu, yani ndio vitu vyako.
Hapana, mimi ni mpole bana.
Wewe ni mpole sana.
Mm.
Au sio? Mpole kasura.
Kabisa.
Au sio? Ah, naona kabisa, maana ulivyokuwa mrembo mpole, sema vinaendana huko fresh. Ya kabla tujaendelea, tungependa kufahamu Joyless kama Joyless TZ ni mtu wa aina gani labda?
Joyless ni mtu anapenda sana amani. Ya. Ni mtu akienda studio sitaki watu wa kunivuruga, wa kuongea mambo yao. Ya, ni mtu sana, kiufupi kwanza ni mtu sana anapenda amani. To.
Mtu ambaye anapenda amani. Yaani hutaki vurugu vurugu sana nini? Hizo mambo huna.
Yeah.
Okay, ni good kabisa. Na vipi kuhusiana na upande wa masuala ya tabia? Unapenda mtu ambaye utakuwa unazoeana naye, aza ambaye unaishi naye au ana tabia zipi labda? Ili mradi aweze kuimprove na wewe, kuishi na wewe.
Hilo swali sasa hilo, mtu ambaye unajua mimi siwezi nikamkataza mtu eti nenda hivi, fanya hivi, uishi na mimi, hapana. Tabia ya mtu ni tabia ya mtu. Yeah. Mimi mtu yoyote au anavuta bangi au anafanya nini, mimi naweza nikaishi naye hivyo hivyo. Sio kwamba na mimi nitatumia. Hapana. Nikimshauri mara moja akiwa na tabia mbaya akikataa, tunaenda hivyo hivyo.
Yeah. Elekea hivyo hivyo. Yaani mtu ambaye ana tabia zozote zile tu unazikubali, unazipokea kabisa, unaishi naye vizuri.
Ya, mimi naweza nikaishi naye, kikubwa tu amani ya kwangu ambayo ninaipenda. Yes.
Yaani afanye mambo yake ili mradi asikuvuruge tu.
Yeah.
Ndio kikubwa. Okay, na sorry kidogo, nitaenda kwa upande wa uchumba vipi? Una mchumba?
Hapana, mimi nipo single.
Upo single?
Yeah.
Really kabisa?
Sure.
Amna, mbona kama mimi siamini?
Waamini kile ambacho mimi niko nakwambia, nipo single. Joel si mtoto mdogo kama hivyo.
Mtoto mdogo yupo single. Sasa mbona siku za nyuma tu hapa niliona status yako WhatsApp kama sijakosea. Ukasema hivi soon unatuonesha shemeji yetu. Uongo?
Maana watu walikuwa wanataka sana nionyeshe mpenzi wangu, nikamwambia bado mdogo. Nikieneza miaka fulani ndio nitawatambulisha. Ah, hiyo miaka ndio naenda kueneza nitawatambulisha kama nitakuwa nimempata.
Lakini unasema hivi soon unamtambulisha, inamaanisha uko naye.
Ah, nilikuwa sipo naye, bado sipo naye, ila siku ambapo nitampata soon, nikieneza miaka, kuna miaka fulani nahitaji kueneza. Nikieneza na mimi si ambao wananitafuta hapo ni wengi. Nitachagua kama huyu naweza nikaenda naye ndio nitawatambulisha.
Da, hapo unampiga na kitu kizito usoni. Kitu kizito kabisa, maana ulisema hivi soon ukasema, yani tukiangalia kauli ya hivi soon inamaanisha tayari unaye, yupo. Alafu sasa hivi unatuambia ukifikia umri fulani ukimpata unatutambulisha. Tungependa kwanza kujua huo umri ambao utakaofikia ndio umpate ni umri gani?
Hiyo ni siri yangu, siwezi nikawaambia. Watamuona tu siku ambayo itafika. Ila nipo single.
Ni siri yako? Siri kivipi?
Ni siri yangu tu, mimi nipo single. Inatosha hiyo jibu.
Ah, sasa kama utakuwa upo single.
Mimi nipo single bana.
Ah, unajua kama ulivyosema wanaokuhitaji ni wengi, alafu unasema upo single. Na kwa muda huo tu wakija sasa utafanyaje?
Mtu ambaye atakaye kuja nikimpenda na hiyo umri kama nitakuwa nimefikia, nitapendana naye na nitawatambulisha tu.
Sasa akija na hujafikisha umri?
Siwezi nikapendana naye.
Unajua na wanawake ni wepesi kwa kurubuniwa. Sasa akikurubuni je?
Sio Joy. Yeah.
Kwa Joy mgumu.
Maana mwili wangu hauniendeshi, hapana, mimi ndo nauendesha.
Haja zako hazikupelekeshi.
Yeah.
Ese, kama mlivyosikia hapa dada Joy anasema haja zake haziwezi kamwendesha. Jamani, mnaamini ni ukweli? Akitokea libaba hapa fulani alitopenya kabisa hapa. Ah, kama siamini hivi. Ya, tukiachana na hayo tuelekee kwenye mada zingine, maana hapo tuseme kama tumetosheka, japokuwa sio sana kivile dada yangu. So tungependa kufahamu, maana wiki za nyuma, aidha tuseme wakati wa nyuma, ulipiga ngoma na King Komani. Nafikiri yeye ndo alikushirikisha kama sijakosea. So tungependa kufahamu katika ile nyimbo yake ambayo uliimba naye alikulipa kiasi kia shilingi ngapi? Aidha mlipiga kwa sababu tu ya mapatano yenu ya usanii?
Ya, tulipatana, sio kwamba niwaambie alinipa shilingi ngapi, alinilipa.
Alikulipa kibusiness au hujafanya bure?
Yeah. Siwezi nikafanya bure, maana muziki ni biashara, sifanyi muziki nijiburudisha, hapana. Yeah. Ndio hivyo. Alinilipa.
Sasa kama mimi nikitaka kufanya muziki na wewe?
Unaongea na Blaza Diki, mkielewana fresh tunafanya.
Kwani usipoongea na Blaza Diki hakuna kinachoendelea?
Hapana.
Sasa kama nataka nifanye kazi na wewe afu sitaki kumshirikisha Blaza Diki, hauwezi ukakubali?
Siwezi nikakubali. Kwanza unakuwa hapo serious na kazi.
Na nini?
Usipomwambia Blaza, Siwezi nikafanya kabisa.
Yeah. Lakini nakuja na hela, sikuji bure.
Siwezi nikazichukua.
Kwa nini sasa?
Mpaka ongea na Blaza.
Mpaka niongee na Blaza.
Yeah.
Hiyo ngumu mbona? Da, ni hatari. Yaani kufanya kazi na wewe mpaka tuongee na Blaza. Tusipoongea na Blaza hakuna chochote kinachoendelea. Yaani kitu kama hicho kama sijakosea. So kwa ile ngoma pale, maana tunaona ulishika baadhi ya verse ambazo ni kalikali sana kivile. So tungependa kufahamu kwa verse zile ambazo ulipiga katika ngoma ile wewe na King Komani, ulipiga kwa yaani uliziandika peke yako ama mlishirikiana na mtu labda?
Kifupi kwanza mimi nilienda studio nikakuta washaandika verse yao. So nikaambia waimbe nisikilize, nikasikiliza. Na mimi nikachukua headphone nikaimba. Nilipokuwa nakosea kidogo, maana nilimba freestyle, kuna watu walikuwa wananiambia hapa ungeenda hivi. Nikafanya hivyo ngoma ikaisha. Sikuandika nyumbani hapana.
Kuandika, yani ulienda kuandikia studio moja kwa moja?
Sikuandika na kalamu, nilichukua tu headphone na kuimba transit.
Kwa hiyo kichwa chako kina mudu kabisa.
Maana mimi najiamini, nilifunzwa vizuri.
Ah, acha mzaa. Yaani unafika tu studio, unasikiliza walivyoimba melodi zao na sijui sauti zao walivyoziingiza, sijui masuala yale ya yani verse zilivyoenda, verse zao zile pale pale na ukapata idea tu moja kwa moja.
Yeah.
Mbona kama aingia akilini. Yaani inanichanganya kabisa maana sijawahi kuona msanii wa aina yako.
Wapo wengi ukiangalia kwanza hata Blaza, maana Blaza mwenyewe ndo alinifundisha. Yeah.
Kwa style hii hapo umeibia kwa Blaza Diki. Inaonekana Blaza ni mkali kabisa. Da, inatakiwa siku moja moja ndugu yangu ukiwa unaenda kuingiza verse unaniambia, ninakuja kushuhudia.
Poa, nitakuwa nakwambia uone.
Usiwe mchoyo lakini.
Hapana.
Unajua wasanii wengi wanakuwa ni wachoyo na ahidi kabisa nitakuwa nakwambia, lakini mwisho wa siku anakatisha. Washanga tu ni kimya kwambia mwanangu vipi? Ah, mwanangu mambo mengi kichwani bana, mimi sielewi. Unaona, lakini naomba kwako usiwe mchoyo. Sio eti kwamba nataka kutongoza, no. Yeah, sitaki kutongoza, nataka tu niangalie tu juu ya uwezo wako ambao umetuambia hapa kwenye interview na ule ambao utakuwa unafanya kule vinaelewana. Yaani vinalingana kweli au wago ukifika unaandika? Na nataka nijue kwanza. Unajua mimi ni mpelelezi. Mimi mpelelezi wa sisi tu amnijui kama mimi ni askari. Ila nisitoe siri.
Haya bana, ongea.
Asante, nimeshaongereka. Ah, ise. Ya, tukiachana na hayo, tuseme kwanza tumetosheka kwa hapa. Tungependa kabla ya kumalizia uambie neno moja mashabiki wako.
Ya, napenda sana waendelee kunifuatilia Facebook, TikTok, Instagram, YouTube ni Joyless TZ. Napenda sana.
Kwa page zote zinatumia.
Yeah.
Joyless TZ tuna tayari na kuikuona.
Yes.
Oh. Bana, kama mlivyosikia dada Joyless hapa amesema katika masuala ya mtandaoni yupo kabisa, yupo vizuri.
Ya, kwa kikubwa ni nyie tu kumfuatilia Joyless TZ pale, mtaweza kumpata katika kila peji ambayo unahitaji kumtafutia, kwani pale ambapo uwezo wako utaruhusu mtafute bila shaka. Ya, ukiwa na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Vando mtafutaji, ukipenda mwite malaya msumbufu. Na hapa ni B Mamba TV, tutakutana kwenye kigongo kingine, gari ya kiblesi. Bye bye.